Nachukua fursa hii tena kuwakaribisha katika mafundisho yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo yanayohusu makosa 104 ya waume na wake. Leo ningependa nizungumzie kosa la 15 na 16 la mwanamume ambalo angetakiwa kurekebisha. Kwa nini ninazungumzia makosa hayo mawili? Ni kwa sababu yanakaribiana. Kosa la 15 linasema ya kwamba kuna wanaume wengine ambao udharau wake zao na kuwaita wajinga. Ama mwanamume anamuita mkewe mjinga. Hayo ni madharau makubwa sana. Na lile lingine ni kwamba mwanamume anasema, mimi mwanaume hakuna kitu mke anaweza kuniambia, ama hakuna kitu mwanamke anaweza kuniambia. Kwa nini? Kama mwanamume hamheshimu mkewe, milele hataona kwamba kuna jambo mke atamwambia. Na mimi nasema ya kwamba kule kumuita mwanamke mjinga ni kumdumisa. Unamfanya mtu duni sana, na ukimuita mjinga atajidharau. Hata kama alikuwa na jambo la kukuambia la kusaidia nyumba, hata kuambia. Tena mwanaume kusema ya kwamba hakuna kitu mwanamke anaweza kuniambia, jambo hilo pia nalo limepitwa na wakati. Hayo yote mawili, kumuita mwanamke mjinga ni jambo lililopitwa na wakati, na kusema hakuna jambo mwanamke anaweza kuniambia, hilo pia limepitwa na wakati. Kwa nini nasema hivyo? Wanawake wa leo si sawa na wale wa nyakati za zamani kama miaka 1000 iliyopita. Hata na hiyo miaka pia kulikuwa na wanawake wenye busara. Kwa nini nasema hivyo? Tunapoangalia wakati wa Daudi, tunamuona mwanamke alikuwa anaitwa Abigaili. Abigaili alimuokoa mumewe. Hebu nikusomee kitabu sa Samueli wa kwanza 25:34. Hebu nisome, inasema Samueli wa kwanza 25 na mstari wa 34 inasema, niruhusu kidogo. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli, aliyenizuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingeliachiwa hata mtoto mmoja, hata mume mmoja. Hebu nirudie maneno haya mwisho mwisho. Mungu wa Israeli aliyenizuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingeliachiwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Neno lenyewe linasema Daudi alitumana kwa Nabali, maana kuna wakati aliwahi kusaidia Nabali walipokutana kule jangwani. Na sasa Daudi na yeye akatumana kwa Nabali, akatuma vijana wake ili kupata msaada. Nabali yeye alifukuza wale vijana akasema, mimi huyo Daudi hata simjui. Waliporudi kwa Daudi kumweleza yaliyowapata, kijana mmoja akaenda akaambia mke wa Nabali aitwaye Abigaili, akamweleza kwamba kuna vijana walitumwa na Daudi kuja kutafuta msaada, na huyu Daudi kuna wakati alitusaidia. Basi yule mama alikuwa ni mwenye hekima sana, akajua hapa kutatokea shinda, hapa kutatokea maafa. Akaambia kijana, chukua punda nitandikie. Akachukua visawandi visawandi visawandi, chakula na vitu vingine, akapanda yule punda wake, alafu akaenda kukutana Daudi. Kwa nini? Daudi na yeye alikuwa amemwapia Mungu, akamwambia kama vile we Mungu ishivyo, huyu Nabali nitamwangamiza Pamoja na watoto wake, na hakutabaki hata mtoto mmoja wa kiume kwa sababu ya hasira. Akikumbuka vile alivyosaidia Nabali, Nabali amemnyima msaada, akaapa kwamba atamwangamiza. Lakini mkewe Nabali alikuwa ni mwenye hekima. Akakutana na Daudi, akaanguka mbele zake, akamsihi, akamwambia, bwana wangu, usituangamize. Huyu mume wangu ako vile jina lake lilivyo, kwa njia nyingine ni mjinga. Alipomsihi Daudi na kumpa vile visawadi, Daudi ndiye anamwambia maneno hayo nimesoma ya kwamba kama sio vile umefanya haraka kuja kunilaki, hakika ningewaangamiza. Maneno yanatufunza nini? Ni ya kwamba wewe mwanamume unasema mkeo hawezi kukuambia kitu, jua ya kwamba hata yeye ana mawazo sawasawa na wewe. Hata kama hajasoma, ameelimishwa na kanisa. Siku hizi akina mama wanaenda kanisani, wanahubiriwa, wanafundishwa mpaka wanahekimika, hata kama hajaenda shule. Lakini tazama, kuna wengine wameenda shule, wengine wamesomea sheria. Ndio naona mpaka leo tuna wanawake hata maraisi, hata nchi yetu ya jirani hapa Tanzania. Rais wa Tanzania ni mwanamke, na kulikuwa na wanaume ambao wangekuwa maraisi. Wacha hiyo tu, nchi ya Kenya, nchi zote katika dunia kuna akina mama ambao ni wajumbe, maseneta na mangavana. Hata nchi yetu ya Kenya kuna mangavana wanawake, kuna mangavana wanawake, kuna maseneta, kuna MCAs. Na hawa wote walisimama kwenye jukwaa kupiga siasa ili wapigiwe kura na wakawashinda wanaume. Kwa nini? Ni kwa sababu wanawake leo wana hekima. Watu wenye busara wamegundua ya kwamba kufaulu kwa mwanamume ni mwanamke. Na ndio kuna msemo usemao, ukiona mwanaume amefaulu ni yule ambaye mkewe yuko kando yake. Mbeleni walikuwa wanasema ukiona mwanamume anafaulu yuko mke nyuma yake. Huo ni msemo wa zamani ya kwamba ukiona mwanaume anafaulu kuna mke nyuma yake. Lakini leo imebainika ya kwamba ukiona mwanamume anafaulu kuna mke anaenda naye bega kwa bega. Kivipi? Wanashauriana. Wewe mwanamume usijifanye kama Mungu, usijifanye kwamba unajua yote. Ni jambo la busara mwanaume kushirikisha mkewe kwa mipango ya nyumbani. Ukimshirikisha, hata yeye ana hekima, anaweza kukupa mashauri. Sasa nyumba itasimamaje kama watu wawili hawezi kushauriana? Tena naomba nikumbushe wanaume ya kwamba Mungu alipomuumba mwanamume na mwanamke alisema hao wawili watakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja una viungo vingi na vinasaidiana. Tazama, mtu ana miguu miwili, mguu mmoja ukiondoka mwingine unafuata. Huu mwingine hawezi kusema siwezi kwenda ama kufanya kazi kwa mikono. Ndio, kama una mikono miwili inasaidiana kufanya kitu, inasaidiana mikono miwili. Kama vile sasa hii kalamu, mkono moja nimeshika kalamu na mkono huu, na huu mwingine unafungua, na tena nimeshika kalamu na mkono huu, huu mwingine unasaidia kufunika. Lakini kama huu hautashiriki kufunika, huu hauwezi kufunika wenyewe. Hivi ndivyo ilivyo kwamba mwanamume na mwanamke wanapokuwa katika nyumba wanasaidiana kujenga nyumba. Lakini ukipuuza mwanamke, useme mwanamke hana jambo la kuniambia, utakuwa wewe unajikosea, utakuwa wewe unajinyima maendeleo. Hebu niseme ya kwamba mwangalie mtu ambaye alikuwa Suleimani, mtu mwerevu sana katika dunia. Aliandika katika kitabu cha Mithali sura 31 fungu la 11 inasema, moyo wa mumeo humwamini wala hatakosa kupata mapato, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Sikia, moyo wa mumeo humwamini. Ukitaka ufaulu, amini mkeo. Aidhuru, hata kama umeona kaujinga kidogo kwake, mfundishe. Usipomfundisha basi utasaidiwa na nani? Na huyo ndio msaidizi wako. Hata Mungu alisema Haifai mwanamume kuwa peke yake. Hiyo ni Mwanzo sura ya 2. Haifai mwanamume kuwa peke yake. Nirudie tena. Haifai mwanamume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi. Hiyo ni Mwanzo sura ya 2 na mstari ule wa 20, samahani kidogo. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 nasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Angalia, wewe si mwerevu kuliko Mungu. Mungu anasema ya kwamba haifai huyo mwanamume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi. Sasa huyu msaidizi wako ukimpuuza, useme hawezi kukuambia jambo ama umuite mjinga, atakusaidiaje? Ukimdharau na kumuita mjinga, hata kama ana mambo mazuri ya kukuambia, ataogopa, atajidharau. Na tena niulize, sawa ndio ni mjinga, ulikuwa unaenda wapi kuchukua mjinga? Hukujua ni mjinga? Kama ulijua ni mjinga ukamchukua, wahenga wanasema ya kwamba kidonda cha mwenyewe hakinuki. Tena jambo lingine, huyu mke uliye naye ambao anamuita mjinga na unasema hawezi kukuambia jambo, hukuletewa kama Isaka. Isaka wa Biblia aliletewa mwanamke na Eliasaro mtumishi wa baba yake. Akaenda kule kwa Laban, akamletea mwanamke Rebeka, akamletea Rebeka, akamletea Rebeka. Na Rebeka alipoletwa, Isaka alikuwa hajamuona wala kumjua, lakini alipokuja alimkumbatia na wakafurahiana na wakafanya maisha yao kuwa mazuri. Wewe hukuletwa hivyo, ulimchumbia pengine mwezi mmoja, miezi miwili, lakini sana sana uchumba hauwezi kuwa mwezi mmoja. Pengine mlifanya urafiki mwaka. Ulikuwa wapi hukuona kwamba ni mjinga muache mapema? Ndio sababu tunashauri vijana, kabla hujaoa, kwanza hakikisha yule unaoa ana zile sifa ambazo unapenda, ana dalili ambazo wewe ungependa mkeo awe nazo. Mchunguze. Na kama ulidanganyika ukamchukua bila kumchunguza, basi usilalamike, kwa sababu wahenga wanasema fimbo ya kujikatia haina uchungu. Wewe ndio ulimuoa. Kama ulimuoa, fanya bidii kumsaidia. Saidianeni. Ona huyu Abigaili amesaidia mumewe, alikuwa ni mwerevu. Inawezekana hata mkeo anaweza kuwa mwerevu kukupita. Lakini ukiweka mlango wa kumzuia kukuambia jambo, basi mwenyewe utaishia kuwa masikini. Tazama leo nchi nyingi wanawake wana biashara, wanatoka kama Kenya wanaenda Dubai, wanaenda nchi zingine kama China, wanaenda nchi zingine nyingi nyingi za ng'ambo kununua vitu, wanaleta vitu, wanauza. Wengine wameweka biashara hata ya kuuza nafaka serious. Wengine wameweka maduka, kuna wengine hata mandriver, kuna wengine hata wanaendesha ndege. Wewe mwanamume ukitaka ufaulu, mkeo mpe heshima. Ukitaka ufaulu, mpe mkeo heshima. Na heshima si utumwa. Kumuita mjinga ni kumkosea heshima. Hata mtoto mwenyewe ukimuita mjinga atajidharau na ataishi akijua kwamba mimi ni mjinga, siwezi fanya kitu kizuri. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa mwanamke. Unapomuita mjinga, jambo la kwanza, hata yeye atakukosea heshima. Ataanza kukuona ya kwamba wewe humdhamini, na akiona humdhamini hatafanya nyumba yako kuendelea. Sifu mkeo, kama vile tumeona kitabu cha Mithali. Hata ukienda wimbo ulio bora utaona vile Sulemani anamsifu mkeo. Hakuna asiyefurahia kusifiwa. Si hata Mungu anafurahia kusifiwa? Si hata Mungu anapendezwa na kusifiwa? Si hata watawala wa nchi wanasifiwa na furahia? Kuna tumwa kwaya ama kwaya zinakuja kwa wingi kwenye mikutano ya marais ama wakubwa, wanaimba, wanamsifu, anafurahia. Anafurahi, hata anaweza kuwaachia kitu. Fanya mboma yako ifaulu kwa kumsifu mkeo na mshirikisha kwa mipango ya nyumbani. Usimchukue kwamba ni mjinga. Yeye amezaliwa kama vile ulizaliwa na ana ubongo kama ulio nao. Na wanawake wa leo Hata kuna wengine wana hekima kuliko wanaume, na nikisema hivyo ni ukweli, kwa sababu hapa tunaona Abigaili alikuwa mwerevu kuliko mumewe. Hebu niachie hapo, nikitumaini ya kwamba kama kuna mwanamume anaita mkewe mjinga, kuanzia leo aache tabia hiyo. Kama kuna mwanamume anasema mke hawezi kuniambia jambo, ikiwa kuna mume anayesema mkewe hawezi kumwambia jambo, huyo maneno hayo yamepitwa na wakati. Hayo mawili yarekebishwe, na yakirekebishwa utaona ya kwamba nyumba itakuwa na amani na furaha. Hebu niachie hapo nikitumaini ya kwamba kwa neema ya Mungu nitakuja kuendelea na mafundisho, lakini nitakapokuja tena nitaeleza makosa ya mwanamke ambayo anapaswa kurekebisha. Pengine leo ndio mara yako ya kwanza kuniona. Ikiwa unataka kujua mengine yaliyopita, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mafundisho mengine mengi. Na pia naomba usubscribe, kwa sababu ukisubscribe mara moja nikifundisha, fundisho litakuja kwako mara moja. Acha niwashukuru wale ambao wamesubscribe, kwa sababu mafundisho ninapofundisha yanawajia tu ghafla baada ya kufundisha. Asante, Mungu awabariki na kuwatendea mema.